Iko hapa. Atuambie ukweli kama tunaingia kufanya kazi. Kama tunaingia ndani hatufanyi kazi mpaka kieleweke. Hamna kufanya kazi. Hatuingii kufanya kazi. Kama ni kukaa tunakaa mpaka mkurugenzi aje tusikie anayoyasema. Hatufanyi kazi leo. Yaani tumeshakataa
Tumeteseka sana. Leo tumeteseka mno.
Mtazamaji wa barmedas.tv, siku hii ya leo niko maeneo ya Nyakato Buzuruga, niko katika kiwanda cha biskuti, kiwanda cha Furaha. Ni nini ambalo kubwa limelileta hapa mimi siku ya leo? Kuna mgomo wa wafanyakazi. Wafanyakazi wanalalamika kutokana na malipo. Kama unavyojua, kazi nyingi, malipo kidogo. Wapo nje leo, hawapo kazini. Kama unavyoweza kuona, hili ndio geti, ndio kiwanda cha kuingilia getini. Kwanza kabisa unaona geti lenyewe halina hata bango, hatujui kama ni kiwanda gani, hatuelewi ni kiwanda ni nini, hamna hata jina la kiwanda. Mimi sio msemaji sana, niko nao, wataongea wenyewe, watakueleza vizuri shida zao ni zipi, matatizo yao ni yapi, wanataka kufanyiwa nini na mmiliki wa kiwanda hiki. Mrisho Jumanne, tuambie, mpo nje, kwa nini mmegoma?
Tumegoma kwa sababu ya maslahi yetu. Mshahara tunaolipwa ni mdogo sana kiongozi. Tunalipwa 100,000 bila posho, bila nini. Yaani ukija kufanya kazi unaondoka kama ulivyokuja mpaka mwisho wa mwezi na unapokea 100,000. Nalipa kodi ya nyumba, nina familia, nalipa maji, nalipa umeme. Hiyo 100,000 haikizi mahitaji, hata kula tu haitoshi. Tulimwandikia mkurugenzi barua ya kumuita tuongee naye. Akakaidi wito wetu. Tukamwandikia barua ya pili. Pia na yenyewe pia akakaidi. Ndio tukaamua tuchukue hatua hii.
Kwa hiyo tatizo kubwa hapa ni kwamba uongozi ni mbovu. Overtime tunalipwa hela sasa sio kivile inakatwa, maana yake tunapigiwa hesabu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 25. Sasa inabaki siku 5. Hizo siku 5 hata kama kuna overtime huwezi kujua zinapigweje, kwa sababu mwezi ujao wewe unakuja kupigiwa sana hesabu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 25, alafu hujui kwamba zile siku 5 hizo baki, je, unalipweje?
Mimi majina yangu naitwa Moniko Doyo, ni mfanyakazi wa Furaha Nyanza na mpaka sasa nina miaka 4.
Tuambie sababu zilizokufanya wewe ugome usiende kazini.
Sababu za kusababisha mimi nigome ni kwa sababu nahitaji kuonana na mkurugenzi katika ongezeko la mshahara. Tuongezee mshahara. Mshahara wetu ni mdogo sana na kazi tunazofanya ni nyingi na tunazalisha mizigo mbalimbali, biskuti, pipi, jojo. Kwa hiyo atuongezee, atujali kama sisi tunavyomjali na sisi.
Mkurugenzi hayupo wakati tunazungumza kwenye kikao hiki. Tumeona busara itumike. Hatuwezi tukazungumza na meneja na afisa utumishi bila mkurugenzi kuwepo. Tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Tumeelekeza, tunamtaka mkurugenzi aje hapa ili ashiriki kwenye mazungumzo haya. Malalamiko yote yale mliyoyaorodhesha tumeshayachukua. Sasa tunataka moja baada ya jingine lizungumzwe. Wakati tunamsubiri mkurugenzi kuanza mazungumzo yetu haya, mrudi kiwandani muendelee kufanya kazi. Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni sasa. Mimi kama mimi, kwa ushauri wangu wa kisheria, nilikuwa naona ni vyema mrudi kiwandani mfanye kazi, kwa sababu hapa nazungumza kama mtaalamu wa sheria za kazi. Jamani, kuamka asubuhi unaweza ukawa na madai mazuri tu, lakini njia ya kudai ukatumia njia ambayo sio. Kiwanda hiki ni chetu, tunapata riziki wote, tuko hapa. Ni lazima tutengeneze mazingira ya sisi kuendelea kufanya kazi hapa. Kwa hiyo lengo letu, mrudi kazini, tunamsubiri mkurugenzi, tuendelee na kikao.
Mheshimiwa hapa ametumia akili yake nyingi sana, hata mheshimiwa hapa vile vile kwa ubusara tu ili jambo lifanyaje lifanikishe, lakini simekona kama mgomo hatukukamilisha taratibu zote.
Wa Barmedas TV, kama ulivyoweza kuona, hao ni wafanyakazi wa kiwanda cha Furaha Nyanza, kiwanda kinachojihusisha na utengenezaji wa biskuti. Leo hii wakiwa kwenye mgomo wakilalamikia Wana mahitaji yao mengi sana na madai yao mengi, kubwa ikiwemo ni mshahara. Wanataka kuongezewa mshahara, wanafanya kazi kwa muda mrefu lakini mshahara kidogo. Mkurugenzi hajafika mpaka saa hizi kama ulivyoweza kumsikia afisa mwandamizi wa kazi, idara ya kazi, akitoa maelekezo kwamba inatakiwa warudi kiwandani waendelee na kazi, wamsubirie mkurugenzi arudi, alafu baadaye watajua nini hatima ya madai yao. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Buzuruga, kiwanda cha Furaha Nyanza, Rehema Evans, Barmedas TV.